Safari yetu ya kwenda mbinguni, utanitambua je? Ndugu yangu nakuuliza, niambie ae. Huwezi kunitambua kama nimeokoka kwa kunitazama sura yangu. Huwezi kunitambua kama nimeokoka kwa kunitazama maumbile yangu. Bwana asifiwe, isiwe sababu kukufanya uamini kuwa nimeokoka. Ijapo hali yangu naweza kutamka Bwana asifiwe, kumbe sijaokoka. Utanitambuaje ndugu yangu, nakuuliza, niambie haye. Matendo, matendo, tazama matendo, matendo, kama kweli na mcha Mungu utanitambua. Usinitazame kijito, tazama matendo, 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 tazama matendo, matendo, kama kweli na mcha Mungu utanitambua. Usinitazame sura, tazama matendo, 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 tazama matendo, matendo, kama kweli na mcha Mungu utanitambua. Haleluya! Oh, haleluya. Mtume Petro kwa Wayahudi hakunitazama sura yangu, huwezi kunitambua kama nimeokoka kwa kunitazama maumbile yangu. Bwana asifiwe, isiwe sababu kukufanya uamini kuwa nimeokoka. Utanitambuaje ndugu yangu, nakuuliza, niambie hae. Mtume Petro aliulizwa, wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Mtume Petro kwa kuogopa Wayahudi akakataa, akasema mimi simjui Yesu. Wakamwambia, mbona hata kusema kwako Petro kunaonyesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Kutembea na kuongea kwake Petro kulionyesha yeye mwanafunzi wa Yesu. Utanitambuaje ndugu yangu, nakuuliza, niambie haye. Matendo, matendo, tazama matendo, haleluya. Oh, kama kweli na mcha Mungu utanitambua. Oh, usinitazame sura, tazama matendo, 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 tazama matendo, haleluya. Oh, kama kweli na mcha Mungu utanitambua. Ndio, usinitazame umbile, tazama matendo, matendo, tazama matendo, haleluya, matendo, kama kweli na mcha Mungu utanitambua. Haleluya! Matendo, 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 tazama matendo, matendo, kama kweli na mcha Mungu utanitambua. Usinitazame wewe, tazama matendo, tazama matendo, haleluya, matendo, kama kweli na mcha Mungu utanitambua. Usinitazame upako, tazama matendo, matendo, oh, tazama matendo, haleluya, matendo, kama kweli na mcha Mungu utanitambua. Usinitazame umbile, tazama matendo, matendo, oh, tazama matendo, haleluya, matendo, kama kweli na mcha Mungu utanitambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
1 mstari wake wa 16. Barua ya Paulo mtume kwa Waroma sura yake 1 ama sura ya kwanza na mstari wake wa 16 tu inasema hivi katika jina la Yesu: kwa maana sionei injili haya, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aiaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Amena. Sijui kama unaweza nisaidia urudilie pamoja nami hivi. Sema, kwa maana sionei haya injili. Kwa sauti, kwa maana sionei haya injili,
Kwa maana sionei haya
kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie,
sababu uwezo wa uletao kwa kila aaminiye,
kwa Myahudi kwanza
kwa Myahudi kwanza
na kwa Myunani pia.
na kwa Myunani pia.
Amena.
Amen.
Mungu Baba, ni jioni ya pekee, utukufu wako umemulika mahali hapa. Napotea uonekane, na shuka chini wewe uinuke juu. Sema na moyo iliyovunjika hapa ipate tiba, na Roho yako Mtakatifu akamate uwanja mateka, kwa jina la Yesu, amen. Nataka juma hili niongee neno linasema injili ni uwezo wa Mungu. 1, 2, 3.
Injili ni uwezo wa Mungu.
Kwa sauti,
Injili ni uwezo wa Mungu.
kwa sauti tena,
Injili ni uwezo wa Mungu.
na masifa yote
Injili ni uwezo wa Mungu.
uifanye na masifa. Sasa
Injili ni uwezo wa Mungu.
mimi siyaona masifa, siyaona masifa.
Injili
Nani mwenye atanionyesha masifa moya? Injili ni uwezo wa Mungu, ongea hayo na masifa. Ndiyo mwanangu, fanya haraka.
ni uwezo wa Mungu.
Eske ile ni masifa? Ile ni masifa. Nani ataonyesha na masifa ingine? Ndiyo kaka, mama. Ile ni masifa ile. Ile ni masifa ile. Nono, nyinyi mnisaidie. Nani mwingine? Ndiyo mama. Eske ile ni masifa naye? Sasa mtenda kujifunza kesho, utakuwa unaniambia na masifa. Injili ni uwezo wa Mungu ambaye analeta wokovu kwa kila anayeamini ile injili. Haleluya! Nataka niseme kwa maneno machache. Mwandishi huyu anaandika, anasema injili ni uwezo wa Mungu. Niongee na mtu jioni ya leo hivi. Kuna vitu vingine vyenye tunaweza sikilia haya, maana ni vitu vya muda na ni vya kuoza, ni vitu vya kuharibika. Urembo wa leo sio urembo wa kesho. Urembo inaweza kuwa leo, lakini kesho itabadilika. Masomo ya leo sio cheti cha juu cha kesho. Walikuwa wamebukua masomo jana, lakini leo inalomba tena waendeleshe, kwa sababu maisha yote ni ubatili. Lakini injili ambayo ni ya Yesu Kristo haibadilikake, haiwezi geuka. Kwa sababu gani? Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Nataka niongee kwa sehemu chache tu. Injili, uwezo wa Mungu. Mungu ana mamlaka yake katika umilele wake. Mamlaka ya wanadamu ina mipaka. Sikiliza, daraka ama uwezo wa mtu hapa Kamanyola hawezi vuka nayo hapa ngambo ingine akuwe na ile daraka. Madaraka ya wanadamu iko na mipaka.
Mimi naweza kuwa nasimama kumadhabahu hapa sababu kuna mwenye aliniamuru ni ufundishe, lakini akikuya ninyanganye mamlaka juu njo mwenye anaongoza kanisa na mimi naishia pale. Lakini mamlaka ya Yesu wetu yeye haina mipaka. Ukienda Rwanda iko, ukienda Bujumbura Yesu wetu yuko, ukiongea Kikongo Yesu anasikia, lugha zote Yesu anasikia. Haijalishi magumu yoyote ile, Yesu wetu angali anatenda. Nasema anatenda tena, naongea anatenda. Hawezi badilishwa na chochote Yesu. Mwandishi anaongea, sionei injili haya. Niongee hivi, injili sio mikebuka ya Uvira yenye likuya Harambe. Injili sio nyanya za magharibi zenye zinashushwa bei. Injili inasemeka ni uwezo wa Mungu. Injili ni uwezo wa Mungu. Niongee nini? Kwenye prizo ilishindwa kubadilisha mtu, injili inabadilishaka. Kwenye bangi ilishindwa kuachiwa. Sawa, mimi niko na kufundisha, nilivuta bangi mpaka bazazi wakashindwa, nikafungwa mara 4 mprizo, haikuniweza. Nikashambuliwa na watu sikusikia, nilipigwa mafimbo juu ya bwizi, fimbo hazikunibadilisha. Nikiondoa shati utaona masikatrice zinayala mgongo yote, ni fimbo. Unaiba, wanakuponda, wanapiga, mekesho tena ile roho inarudia tena unaiba. Maana fimbo haiwezi badilisha, gereza haiwezi badilisha, lakini injili ni uwezo wa Mungu. Inakamata bashindikana, inabasagasaga wote, inabatia kumustari. We, niongee nini? Nilikunywa pombe kiasi siwezi acha. À cette époque-là, vers les années 2000, non, 1998, 99, niko naenda na $100 naitia kugishe mule ku comptoir mwa Kisose, $100 en 98 unaitia kugishe, patia na ule, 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 patia na ule. $100 naisha ukuganyia mokitu. Mepatia tu ule. Na zako zinakutwanga chini, franga yako unaikunywa ni franga yako, inakulumiza mumferegi ni franga yako, inakukosesha adabu na inakukoyolesha kumwili franga yako. Bana kushauria, hakuna shauri takamata, hakuna shauri taeleweka. Lakini injili, injili, dunia inashindwa kubadilisha me évangile. Paulo anasema je n'ai pas honte de l'évangile car c'est une puissance de Dieu. Alléluia, l'évangile est une puissance et je le déclare encore ce soir, l'évangile est une puissance. Une puissance yenye ilinitumbukia. Ukishangala gisi niliokokaka kwa muzatu, kwa muza. Mimi nalewa bangi, nikupe ushuhuda kidogo niende. Nalewa bangi, nilishavuta bangi, navuta navuta, nikasikia njala, sina chakula. Akili kaniambia uende kukanisa za baporo wanapana wali maharagi dimanche. Nikashuka kufunu nuru niende kula nini? Wali maharagi ya baporo. Nikajiponda mukanisa, batu biko banaimba, mimi sihangaike na chunga tu nini? Wali maharagi. Mubiri na ubiri na usaba likaribisha munasifu munaabudu siko mubyenyu. Munaimba siku mubyenyu, nachunga tu ibada ishe nipate wali maharagi. Kumbi Mungu iko na wali maharagi odela ya yenye niko na waza. Weye. Sasa angalia, mhubiri akaanza fundisha, akasoma mtu alikuwa anafungwa na pepo za Wagerasi.
Eti alikuwa anaenda makaburi anajikatakata, anajilumiza. Yesu akatokea pale. Huyu mhubiri akaanza sema hivi, aseme kuko watu wenye unakutanaka balivuta bangi, kisha banenda natafutia chakula kwenye habakuwekea. Nikasema Mungu Baba, huyu mhubiri tu akishuka pale tutazienda mimi naye. Banaingiliana masahani yae. Mtu mzima juu tu anayua mimi nakuyo juu ya chakula na nilivuta bangi, njoo anaanza sema seme. Mtu anaenda anatafutia kwenye hakuwekea. Ambia mwenzenu abakushambulie, biko wanakupa injili. Mimi nikaanza jiambia huyu mtu akishuka tu pale tutazienda. Akaendelea akasema hivi, unakutana mtu ni masikini, dhambi zinamsumbua na hataki msaada. Nikasema wewe endelee tu kusema.